Ukatizie, unataka nikupe dakika ngapi? Naomba tu nijue.
Nipe dakika 5.
Dakika 5. Haya, jamani muangalilie.
Dakika 5.
Na tafadhali zikipita dakika aketi.
Niangalilie. Wacha nisimame, wewe si umesimama.
Haya, haya.
Aya, so ukisoma Arobaini Nawawi hadithi ya pili inaeleza vizuri kuhusu Uislamu. Uislamu ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na maswahaba zake, akamjia mtu akakaa mbele yake. Kukaa akamuuliza ni nini Uislamu ama nguzo za Uislamu ni ngapi? Akamwelezea nguzo za Uislamu ni 5. Hiyo Uislamu sisi tunaamini ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ni kushuhudia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Na Mwenyezi Mungu si tunajua ni nani? Usomee Suratul Ikhlas.
Wacha nikusomee mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.
Tafsiri.
Aya, sio amesema nimsomee. Wewe tafsiri.
Tafsiri.
Mimi kazi yangu ni kusoma. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Qul huwallahu ahad.
Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Allahu samad.
Ngoja, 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 wacha niendelee. Mwenyezi Mungu sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
Niendelee.
Sasa ndio mtu sisi tumwabudu kwanza Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haya, endelea.
Allahu samad.
Hata wewe unajua inamaanisha nini? Sema Allahu Samad. Yeye ndo anakusudiwa kwa haja. Kweli?
Allahu samad.
Yeye ndo anakusudiwa kwa haja.
Allahu samad.
Haya, niambie, funguo, sio usome.
Lam yalid.
Soma, soma.
Lam yalid.
Hapana, soma. Soma tafsiri. Si watu wanataka kusikia tafsiri, wasome kwa Qur'ani, Suratul Ikhlas, sura ya 113, 113. Sasa usinikatize basi. Soma Suratul Ikhlas. Kwa hivyo soma Suratul Ikhlas basi.
Si umesomewa, unasema unajua Kiarabu.
Soma Suratul Ikhlas. Harakisha, kuna maneno mingi nataka kusema na huyu amenipea time ya dakika 5.
Sura ya tatu ngapi?
Haya sawa, ni mimi nimejipea dakika 5. Mimi sikatai.
Tatu ngapi?
113, sura 113. Ni sura kidogo sana, anajua.
113 inasema.
Si 113, 112, 112. 112.
Anasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu moja.
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa
Mwenyezi Mungu ndo anastahili kukusudiwa.
na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyu ndo Mungu tunaabudu,
wala hana anayefanana naye hata moja.
wala hakuna kitu yoyote inafanana na yeye hata mmoja. Wacha niendelee, huo ndo Mwenyezi Mungu tunaabudu. Kwanza akuwe mmoja, akusudiwe, alafu asizae wala asizaliwe, na yeye hakuna kitu yoyote inafanana na yeye. Huyo ndo Allah, Mwenyezi Mungu. Jina Allah hiyo ni jina tu kama hizi zingine, kama venye Wakikuyu wanasema nini kwa Kizungu ni God, kwa Kiswahili ni Mungu, Allah kwa Kiarabu ndo Mungu. Si ati ni kitu, unaona? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hiyo ni ya kwanza ya Uislamu. Kwanza kushuhudia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqami sala, na kusimamisha swala. Sisi mara 5 kwa siku, sisi tunaswali mara 5 kwa siku. Hiyo ndo kusimamisha swala, kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Na wenye sisi tunaenda kuomba, tukifunga swala tunasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tunaenda mpaka chini kwa uso yetu. Unajua kwa nini? Kujidhalilisha mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu, kumwonyesha ya Allah, bila wewe sisi si kitu, juu ni yeye ametuumba. Unaona? Alafu kusimamisha swala, kutoa zaka. Zaka ni charity. Zaka tunatoa, wale wako na mali wanatoa, wanawekewa kiwango. Sijui kama mwalimu anajua 2.5, sijui kama anajua fiqh. Nimeona hiyo sasa kutoa zaka, si tunatoa zaka. Alafu Wasumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii mwezi mtukufu wa Ramadhan si tunafunga kwa nini? Sisi tunafunga kuwakumbuka hao maskini wenye hawana. Mwenyezi Mungu amekujalia uko nayo, sisi tunafunga. Sisi wacha ni Bado sijamaliza, kama naweza omba, kama naweza pewa zingine nimalizie ile kitu mimi nilikuwa nasema.
Haya, keti. Keti.
Wacha kwanza nimalize, alafu utaniuliza swali kama unataka. Wacha nimalize kwanza.
Keti, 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 keti.
Si wacha nimalize, sijamalizia.
Nasema keti, rafiki yangu, keti.
Si wacha nimalize.
Nenda utamalizia huko.
Wacha nimalize.
Utamalizia huko.
Wacha, kama nimeketi, wacha nimalize basi kama nimeketi.
Oh. Nataka nikuongezee dakika hivi, nikuulize.
Wacha mimi nimalize.
So keti chini. Wanafikiri mimi nafanya mkutano ya kubishana.
Aya, endelea, endelea.
Naomba nikuongeze dakika moja umalizie.
Dakika moja itatosha. Ile maneno mimi nataka kusema ni mengi, dakika moja itatosha.
Haya, subiri jamani, subiri kwanza. Subiri. Mmemuelewa sasa? Mmemfahamu? Amekuja akaja na step number 1 akaanguka, sawa? Nikamuuliza mbele yenu anahitaji dakika ngapi? Nani? Mimi nimemchagulia. Amechagua nani? Dakika ngapi? Amefika mahali hajui anaongea nini, anataka nimuongeze. Sasa mimi sifanye mchezo. Number 1.
Kama ufanye hivyo hata mimi nilikuwa nimekuja kueleza kuhusu Uislamu.
Subiri kidogo. Haya. Wewe umesema
Huyu hajanipea chance ya kueleza kuhusu Uislamu. Mimi niko nachelewa kazi pia mimi.
subiri kidogo.
Kama unaweza nipee time mimi niwaeleze, mimi nitakupea time uniulize swali.
Nikupe dakika ngapi? Nikupe dakika ngapi? Nikuongeze ngapi?
Wacha mimi nikimaliza nitakwambia nimemaliza, lakini sitachukua muda mingi, nitajaribu kuharakisha.
Nikuongeze ngapi?
Siwezi jua itachukua muda gani, lakini nitajaribu kuharakisha.
Haya, keti, keti. Keti, keti. Huyo bwana hivi ndio wanabishana. Anakoroga kisha aondoke. Ulipokuja we mwache. Wamesema wewe unajua Kiarabu, si ni kweli?
Mimi najua Kiarabu, lakini wacha nimalize kitu mimi nasema.
Unajua Kiarabu?
Sijamaliza hata niko juu.
Unajua Kiarabu? Unajua Kiarabu?
Wacha nimalize kitu nilikuwa nasema. Nikimalizia wewe utaongea hiyo.
Sikiliza, sikiliza vizuri.
Wacha nimalize kitu mimi nasema.
Hebu nisikilize.
Kama huwezi nipee time, nisomee Suratul Kafirun.
Haya.
Kama hawezi nipatie time.
Haya. Jameni, huyo bwana hivi ndio wanafanya mchezo wa kuigiza. Azungumuze, akimaliza aseme muda umefanyaje, aende kwake.
Maisha.
Huyo bwana alikuja hana elimu kwanza, amesoma hadithi vibaya, jamba tu hujajua Uislamu, maana ungekuwa unajua Uislamu ungekimbia. Ungekimbia. Haya, njoo keti, njoo keti. Njoo. Haya, nimekupa dakika 5, dakika 5 nimekuongeza. Nimekuongeza dakika 5.
Dakika 5. Mimi nataka uniongee mpaka nimalize kitu mimi nasema.
Mpe microphone, mpe microphone. Naomba subiri kwanza.
Haya, amenikubalisha ni
Uelezee hawa watu. Uelezee vizuri. Je, unataka kuchukua muda gani? Kwa sababu gani? Kama wewe ni msomi katika wewe kusoma dini najua usomi tu wa shule, kila kitu hujasoma, kila kitu kina dakika, si ni kweli?
Hapana, mimi nimesoma dini. Nimesoma dini. Nimesoma dini.
Kila kitu kina dakika.
Mimi nimesoma dini.
Kwa hisani yako tusionekane tunabishana. Wewe ni kijana mzuri, waambie hao watu unachukua dakika ngapi? Why nakuuliza, unaona mwenyewe giza linaingia, unataka kuchukua muda after kuzungumza matope ukimbie. I know.
Mimi siongei matope.
Una dakika ngapi? Unataka dakika ngapi?
Nipe 20.
Unaona?
Nipe dakika 20.
Umeona?